Kwa sababu ya ulaku.
Nendeni mkakae watumishi wa Bwana, nendeni mkakae.
Wengine wamekuwa walaku, yani mpaka wamepitiliza, wapo hawapo.
Mwingine mpaka unakuta baba mwingine ana bifu na mtu ya mwaka jana, kisa tu alibaniwa nyama kwenye buffet.
Wengine mpaka kwenye msiba gari huyo yuko mara amekula karanga, mara huyo amepita anauza maandazi yuko nazo, amepita anauza keki, mwili wa
Kuchoma, nafikiri anatengeneza hapo. Alafu mambo ya kiatu unaanza kusikia mtumishi, nimefahamiwa. Ndio utufundishe tarehe ya mwisho. Yesu lefu.
Kama unavyoelewa, kuna watu wengine ni wataalamu wa kupiga zongo.
Eti tutakula mabocha hatutatuzuri. Sawa. Kuna ambavyo havikuzuri, ila kuna vingine ukitumia ujinga wako unakufa.
Wengine hapo walikuwa ni waombaji, lakini mpaka tunavyoongea sasa hivi wanajua kupiga miayo na umbea kuliko kuomba.
Yesu wao. Hata ukininunia, usininunie mwenzako na kufundisha tulale. Punga mkono juu.
Wengine hapo mpaka tunavyoongea wamekuwa walaku, wengine mpaka usiku wana
Wale ambao tunakula usiku kwenye ndoto, hebu tujitie tu moyo, tupunge mkono juu. Labda Yesu anatufungua. Yaani naona usiku tayari unakuta una mgahawa kwenye ndoto. Hapo shida wa dada mmoja alikuwa anachora kwamba
ndoto, jitie moyo, maana kuna mema ya nchi yako mbele,
utakula utashiba na kusaza.
Tumbo zinaendelea kuvimba tu, zinaendelea kuvimba tu.
Amekuja pale nikaweka mkono pale, akatapika vile vitu vile vile.
Wengine hapa tunavyoongea, mwana wa Mungu, wengine wanatembea lakini wamekufa kiroho. Hebu simama.
Mfalme, Mfalme. Wale ambao tumekuja na maji tuinue. Inua maji juu kabisa. Inua kwa imani. Inua kwa imani. Funga macho yako. Funga macho yako. Inua maji juu. Ila hakikisha pia umepata nafasi nzuri, maana ukianza somo la kutapika hapo watu mtaogeshana na matapishi. Kwa upateni nafasi. Hakikisha unapata nafasi yako nzuri. Yaani hakikisha kabisa kwa sababu ndio mwenzako akirusha yakupate. Kuna mtu tayari amesikia tumbo limeanza kukoroga. Yesu atusaidie. Tupeane nafasi. Hapo jamani, hawa watoto wadogo wadogo kumbe hebu warudishe ule upande ule kule. Sasa mtoto amekuwa mzungu sasa. Lakini pia zile bahasha, kama kuna wapendwa walirudisha zile bahasha, nitaomba angalieni msije mkajisahau mkaondoka nazo. Inua juu kabisa, natamani tupeane nafasi. Kama umefika na ile bahasha, unaweza ukaja huko mbele ukairusha madhabahuni kabla hatujaanza swala la kutapishana hapa. Lakini nataka tupeane nafasi. Kuna watu wamekaa upande huu kwa turudi upande huu ili tuweze kunani. Alafu wahudumu, leo ndio siku ya kutumia maarifa. Dada mmoja alitapikiwa usoni kule kia, nakuta akisema hadi alifunga mfungo wa dharura. Asante sana wale tunaorudisha zile bahasha zetu. Asante sana mtumishi kwa kunikumbusha. Wale tunaorudisha zile bahasha tusisogeze tu, tuweke hapa madhabahuni, maana haya maombi sio ya kawaida. Ni neema ya Mkombozi, ni neema ya Mkombozi, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Neema ya Mkombozi, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Wale wa bahasha, na nimefanyika kuwa mwana ni neema. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Kama umeshamaliza kurudisha bahasha, Sasa ile tupeane sasa nafasi nzuri. Na kama unaona kuna mtoto ambaye yuko mbele yako, tafadhali tupeane nafasi. Yaani tupeane nafasi. Na ukisikia unatapika jiachie. Amina. Piga hatua sehemu moja nikatapisha hapo kwa hudumu wako na wenyewe akaanza kutapika. Kwa hudumu kweli choni. Inua hayo maji juu.
Haya ni maji ya kawaida, lakini wewe unao uwezo, lakini wewe unao uwezo wa kuyabadilisha kuwa damu yako. Yeye Bwana Yesu, ni kweli kabisa, ulivyopigwa mkuki ubavuni, damu na maji vilitoka.
Ulipopigwa mkuki damu na maji vilitoka.
Damu iliashiria ukombozi na maji yaliashiria uzima.
Damu iliashiria ukombozi na maji yaliashiria uzima.
Yeye Bwana Yesu, nimeyainua haya maji sawa sawa na Zaburi 29 ule mstari wa 3 na ule wa 4.
Nimeyainua haya maji sawa sawa na Zaburi 29 ule mstari wa 3
Neno lako likasema, sauti ya Bwana Mungu ii juu ya maji mengi.
sauti ya Bwana Mungu maji mengi.
Ee Bwana Yesu, naita zile roho saba sawa sawa na Isaya 11.
Zile roho saba
Damu ya Yesu.
Nataka urudie uite damu ya Yesu mara saba. Na kuna mtu ameshika hayo maji ameanza kusikia kichefuchefu kabla hajaanza kupika kwenye mwili.
Sema damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Mara ya kwanza ipigwe damu. Ongeza sauti mara ya kwanza, rudia.
Mara ya pili, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba.
Endelea kuita hiyo damu tu. Endelea kuita damu ya Yesu kwa sauti. Ongeza kiwango cha kuita. Endelea kuita damu ya Yesu, damu ya Yesu. Endelea kuita damu ya Yesu, damu ya Yesu. Endelea kuita damu ya Yesu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu.